Shida yangu mimi kwa Zuchu ni hivi, sisi wadada ambao tuna umri kama wake, kwa nini tunateseka kama yeye duniani yani? Kwa maana mimi ninapokaa ni mabibo, umeona? Nikipita kila sehemu wananichachafia, kwa nini? Mara Zuchu, mara wabadilishe. Sasa naomba dada yangu Zuchu, niko hapa leo nakuona, nakuona na utaniona. Mimi ni mdogo wako ambao nina umri kama wako. Umeona umri wako? Si hujui, ila angalia umri wangu najiangalia na wewe. Na nakuomba hivi, nisaidie. Kariakoo nateseka, Uswahilini nateseka. Sasa naomba nisaidie kitu hichi. Posti dunia nzima wanione. Kwa nini wanakusema kuhusu P Diddy na nani na nani? Haihusiani. Kwa sababu hawajui ya uko ndani kwenu huko kwa kina P Diddy mlifanya nini na ilikuwaje. Sasa mimi nimesimama kama Mtanzania mwenye rangi hiyo ya Kitanzania. Na sijawahi kwenda nchi yoyote na sijawahi kusoma popote. Na hakuna mtu yote ananijua mimi. Sasa mimi nasema we Zuchu dada yangu, nataka nikuombee hapa leo. Hapa naomba maombi. Ili haya Mungu naye asikie na hizi trendi zisiendelee hadi leo, yani mwisho iwe leo. Haya, nafumba maombi. Babangu na Mungu wangu, kwa maana niko hapa. Watu wote walinikataa na kuninyanyasa mimi kwa sababu nimetoka huko kote na kuja kumwombea dada yangu Zuchu ili na mimi niishi maisha hayo hayo ambao nateseka mtaani. Sipendwi. Kisa napendeza mimi. Sasa naomba wakiona kama naomba hela labda vipi, wanadamu hawana jema. Na kuomba Mungu uko juu ulikokuwepo, nisaidie mimi, ni dansa mimi, ni msusi mimi, na kila kitu nakijua, lakini sina raha ya maisha kama dadangu Zuchu. Sasa niko serious kabisa, sicheki. Naomba Zuchu uwe na amani dada yangu, au ni watu tu, utajizuia na utaishi vizuri. Basi.
Kwani Zuchu ana maisha?
Sitaki kuulizwa hivyo maana nimemwombea tu basi. Haya, kwa heri.